Usilie. Usilie, utajua siri zote za baba yetu, lazima tujue na kina nani hao walimuua. Sijui ni wapi baba yetu alienda, lakini sasa lazima tutafute baba yetu.
Lazima nijue hiyo siri. Huyo chifu huyo mwenye venye amefanya ametufanya haki.
Na hapa kunajua, kuja kwanza ukae hapa tupumzike hapa tufikirie tujue tutapigia chief simu. Kaa hapo hivi.
Sawa.
Na hii story yote. Na kwani tangu mkae na baba hujawahi jua hiyo story yote?
Mimi hata najua baba yangu ni nani. Baba yangu alikufa nikiwa mdogo. Niliwachwa tu na mama.
Na mbona chief wako niambie story kuhusu na baba?
Na mama baada ya mama kunizaa.
Na mama alienda wapi?
Baada ya mama kunizaa akaniwacha karibu miaka 2 hivi nikiwa nanyonya. Mimi sikuwahi ona mamangu tena.
Na ulilelewa wapi?
Mimi nimelelewa kwa shida, nimelelewa nyumbani kwa nyanya. Ndio nikatoka nikaenda nikatafuta nikapata bwana nikazaa naye watoto wawili. Nimeteseka nikitafuta mama. Maanake hata hii kuzaa kwangu nikuzaa tu nikakuja kutafuta kazi ndio nikapatana na bwana chief. Akaniambia atanipea kazi. Kazi ndio hii. Kazi yenyewe hata tangu nianze kufanya kazi sijailipwa.
Wacha hata kulipo. Mimi hata kitu imenishtua ni moja sana. Ati wewe ni dadangu.
Mimi hata sikuwahi jua niko na ndugu. Sikuwahi jua.
Mimi unajua chief mimi amenilea peke yangu.
Na unataka kusema bwana chief ndio baba yetu?
Mimi hapo sijui. Mimi najua, mimi namjua kama baba.
Hizo miaka zote nianze kufanya kazi na chief. Chief hajai niambia.
Amenipea kazi mingi sana. Ni mauaji nimefanya mingi, nyingi zaidi. Mimi ndio bodyguard wake.
Heri wewe ushaifanya mauaji. Mimi hata hiyo mauaji ndio sijaifanya.
Lakini hebu tufikirie jambo moja. Tumpigie simu.
Hebu mpigie.
Nimwambie tuko mahali emergency, tunamhitaji haraka sana.
Na shida akiniona sitakuwa shida. Maanake hakujua tutakuja kukutana.
Sasa haitakuwa shida. Lakini ile shida iko, sisi ni wafanyikazi. Si nimeshajua kama wafanyikazi. Ile kitu iko tutajifanya hatujuani. Ili asijue kuna jambo lolote linaendelea hapo. Sijui tufikirie kitu kama hiyo.
Ama mimi nijifiche wakati akikuja ndio nikuje. Niende nijifiche. Hebu mpigie simu. Huyu bwana chief ametuzoea.
Acha nimpigie simu. Hata nimechoka. Na kama ni yeye alisababisha kifo cha baba yetu, tutamuua. Acha nimpigie simu. Lakini hiyo kitu inaniuma hata saa hizi siamini. Na huyo mzee
Kwa hizi miaka zote mama anaweza kuwa wako.
mama
Ananiwacha tu kwa hiyo miaka 2 mimi nateseka hii ulimwengu, hii dunia hii mimi nateseka.
na hajawahi rudi kwenye ulikuwa.
Mimi hata sijaisikia mamangu ananitafuta.
Hakuna mtu yote mwenye ashawahi kuja kutafuta. Hata familia hakuna mwenye unajua.
Na mimi ndo naona ndio chief anichukue kama Agent X wake. Alikuwa anajua mimi mama yangu wako. Hakunichukua bure. Hakunichukua bure.
Acha tumpigie simu.
Yeye alikuwa anajua hii maneno yote.
Acha nimpigie simu. Na sijui kama atashika simu ama ataanza kuniambia kwa shughuli zingine. Na hii pole. Hello dad. Hello dad. Uko wapi? Niko na kitu emergency haraka, niko kwa taabu. Si ukuje mahali fulani, location fulani niko na hapa. Mahali tulikuwa tumekaa wakati fulani. Tukipanga mission yetu na hapa nyuma. Nakuomba dad. Najua nikikwambia kuna emergency unaweza kuja haraka. Sawa. Fanya hivi.
Dada na jambo la kwanza, hiyo maneno yote ataniambia. Siamini. Tuwe ni dada yangu. Na isiwe huyu yule mzee alikuwa anatuchezea, nisije kumaliza mission zangu. Juu nakumbuka kuna wakati huyo mzee alinishika. Kuna wakati nakumbuka mzuri sana walinishika. Na hawakuniua, lakini nilipata kichapo kubwa sana. Mahali tu nilipata barabara mimi nikaelekea. Wewe nenda ujifiche, mimi niongojee chief. Na ujichunge. Wanaweza angamizaje babangu? Babangu akaangamizwa juu ya mtu. Ai, dadangu ako uhai. Ingali ningalijua mapema dadangu ako uhai. Nimekula taabu nyingi sana. Nikiuliza mahali hata nimechoka bana. Ai, mbona maisha imekaa kigeugeu? Na yule mzee niliacha huko kwa kichaka forest. Ni wapi yuko?
Habari mwanangu. Eh, karibia. Mama nipigie simu mingi. Niambia kuna emergency.
Dad, mbona ushiki simu zangu?
Simu si nimeshika simu ya mwisho. Sisi zile zingine nilikuwa kazi. Niliona mashughuli shughuli tu. Sasa nimepata amenipigia wananiambia kuna emergency. Emergency gani?
Dad, kuna jambo limetokea.
Mm. Mhm.
Na hivi vile unaniona umefanya kazi nzuri sana.
Mhm. Mhm.
Na bila mzazi mtoto hawezi furahia.
Unaona sasa kija mimi na mimi ndo baba yako.
Unajua kuna maneno ungefaa kulijua.
Mm. Maneno gani hayo? Maneno gani hayo? Nataka unielezee haraka haraka.
Dad, sijui ni wapi ndaanzia, sijui ni wapi ndamalizia.
Mhm.
Wakati ulinipea kazi,
Mhm.
ulikuwa ni agent mgani wewe mwenye ulikuwa unasema ati atakuja sijui tufanye kazi na yeye, vitu kama hizo. Dad, njoo nikuelezee mzuri sasa tuongee.
Mhm.
Haya maneno imeishi kwa roho yangu.
Mhm.
Na wewe unalijua.
Mhm.
Unajuaje kuhusu familia yangu?
Tulieni, tulieni, tulieni.
Babangu na mamangu.
Tulieni bana.
Wewe ni babangu original ama?
Tulia, tulia. Hatuko tumekuja tupigana bana. Tulia, tulia.
Hapana!
Tulia, si tulie.
Nina hasira nyingi sana.
Mimi kwanza niambie penye mama yangu wako, uniambie tu.
Ah. Simtulie kwanza
Na
Wewe
niwaelezee kwanza.
ulikuwa unajua kila kitu wewe.
bwana chifu, unaweza kuwa utakuwa unatupatia kazi alafu unatufanya hivi kusema ukweli.
Sasa tulieni kwanza, tulieni, tulieni.
Nitulie namna gani?
Tulieni, tulieni. Hatuko tumekuja tukugombana manini.
Mimi niko na hasira wewe. Mimi niko na hasira, uniambie tu penye mama yangu
Hatuko tumekuja kugombana manini, tulieni.
Sasa kwa hivyo
wako.
Simtulie, simtulie kwanza.
hizi, wacha nikwambie dad. Wacha nikwambie dad.
Eh.
Naweza kukumalizia wakati
Mimi
Bado
wowote sasa.
tulieni.
unamuita baba yako huyu?
Tulieni niwaelezee, tulieni, tulieni.
Unamuita baba yako huyu muuaji huyu?
Tulieni, tulieni. Kuja nikuelezee, kuja. Kuja nikuelezee, sasa nikwambie. Mimi ndo baba yenyu. Na mali mama yenyu, na mali mama yenyu wako, eh? Mama yenyu wako kazi.
Kazi gani?
Mama yenyu wako kazi nje.
Mbona wakati mimi ulikuwa unaniambia nikuje kazi, mbona hukuwahi niambia ni mama yangu wako?
Kumaanisha ulikuwa unajua kitu ulikuwa unafanya.
Mama yenyu ako uhai. Sawa. Mama yenyu ako nje ya nchi. Mama yenyu ako kazi.
Kazi wapi?
She's very safe.
Kazi wapi?
Nje.
Na unamjua kama nani?
She's there outside country. I'm your father.
Unamjua kama nani?
Okay? I'm your father.
Baba yetu real.
No.
Baba yetu alienda wapi?
Mama yenyu alikufa. Kujeni muonyeshe mwenye wa baba yenyu. Acheni niwaoneshe saa hii. Karibia nikuoneshe. Kuja nikuoneshe. Najua ni picha za kitambo, ni miaka iliyopita.
Sio na hasira.
Ona huyu, ule ndio baba yenyu. Sawa? Ule ndio baba yenyu, si mimi. Mimi nikawachukua niwasaidie.
What?
Na si ndio ule jamaa mwenye ametuambia ni chifu ndiye aliuawa, aliua baba yetu.
Sawa? Ah ah. Ah ah. Mimi niliwachukua niwasaidie kama watoto wangu.
Chifu, ni mchezo gani mnajaribu kucheza na sisi?
Niwale
Hii ni mchezo gani?
sivyo. Sivyo, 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 sivyo.
Eh?
Sivyo mama.
Mimi unajua miaka mingi nimekuwa nikikufanyia kazi.
Sawa.
Halafu una ni mchezo gani unajaribu kunichezea?
Chief.
Sasa hatujakuja kuombana.
Na kwanza unaona huyu jamaa. Unaona huyu jamaa
Sikiza, ngoja.
Tumekuja watoto.
mwenye
Unajua
Tueleze ukweli.
unatuonyesha huyu.
sasa
Baba yetu alienda wapi na mama yetu alienda wapi?
wewe mnakusikia nini? Si mtu niwaambie.
Na ni kwa nini ulindanganya wewe ni babangu?
Mama yenu ako uhai. Mama yenu ako uhai. Nimwambie mama yenu ako uhai.
Hatujakataa na huyu mbaba mwenye unatuonyesha huyu ndo sasa ametuambia ni wewe ndo uliua baba yetu.
Eh?
Nimwambie mama yenu ako uhai. Unajua
Wachana na mama yetu, umetuambia mama yetu ako hai na baba yetu
baba yenu
Baba yetu ako wapi?
mlipeleka wapi? Kichwa yake kwanza iko wapi?
si nimeonyesha picha.
Huyu muuaji ndio sasa kwanza alininajisi na bado ndio huyu hapa mnafanya naye kazi, alafu bado mtasema sisi bado tuwafanyie kazi
Baba yetu ako wapi? Baba yetu ako wapi? Chief,
Hapana, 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 hapana,
tukue nini? Eh?
ukadanganyana mimi ni mtoto wako, si ndio?
hapana, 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 hapana. Nyinyi watoto wangu, mimi ndo nimewalea, mimi ndo
Nimeishi na wewe kufanyia kazi miaka ngapi? Nikiwa
Sasa
nimewalea kwanza.
bodyguard.
Mimi ndo nimewalea kwanza.
mimi umenileaje na venye mimi
Mimi ndo nimewalea. Nimewaprovidea kila kitu. Tena mnakuja tena kunigeukia.
Kila kitu gani?
Mnakuja kunigeuka tena. Wanangu,
Mbona huongei ukweli?
nini? Si mimi nimwambie ukweli. Nimeonyesha picha zote.
Mbona
Hapana.
huongei ukweli Chief?
Hapana, hapana.
utasema ukweli ama utasema wewe?
Kwa nini huongei ukweli?
Utasema ukweli ama utasema ukweli wewe?
Tuambie tu ukweli.
Walai, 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 walai,
Eh? Utasema ukweli ama
Waambie tu
walai, walai, walai,
utasema ukweli wewe?
ukweli.
walai, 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 walai. Walai, si nimwambie ukweli, nimwambie ukweli yote. Nimwambie mimi ukweli yote. Nimeprovide kila kitu tangu mko wadogo.
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini.
Hapana, kaa chini.
Mnafanyia chifu hivi?
Kaa chini.
Chifu mgani? Ni hata ni lini umenilipa kazi nimekuwa nimekufanyia hiyo miaka yote?
Yaani ndio kama jinsi mlikuwa mnaniambia mkinipigia simu.
Kwa nini umeishi kututumia vibaya?
Mimi natumia vibaya kiaje sasa?
Umekuwa muuaji wewe.
Nimwatumia vibaya kiaje?
Kwanza hata ndugu yangu umempeleka kwa kumfanyisha kazi, unamwambia anaenda kuoa watu, anaoa watoto, ndio na hata pesa yenyewe hujai mlipa. Mimi hizi miaka zote hujai nilipata kazi mimi.
Chief, ulikuwa unajua kila kitu na
Sawa. Sawa.
Mimi kitu
Tulieni.
ukatutenganisha.
nataka, mimi nataka mniambie baba yangu mlipeleka wapi, mama yangu wako wapi?
Ukatutenganisha sisi.
Nimewaonesha mimi nimejaribu
Ukanitenganisha mimi na ndugu yangu.
Hiyo miaka yote mbona
kuelezea.
Hiyo miaka yote.
Sikieni.
hukunielezea?
Sikieni. Mimi nawaambia kwa unyenyekevu kama baba yenyu.
Tumeishi na wewe kwa ofisi. Baba yetu na kama wewe
Sawa? Sawa, nimemwambia.
Wewe hata kwanza si baba yangu.
ni baba yetu, na huyo mzee ametuambia baba yetu yuko.
Ukweli na huyo mzee ametuambia ati ni wewe ndio uliua baba yetu.
Wewe ndio uliua baba yetu. Wewe ndio uliua baba yetu.
Wewe alikuwa anaanza kujitoa na mimi walai.
Na huyo baba ndo kwanza alininajisi mimi.
Na si mimi nimeonyesha picha.
Baba yetu alienda wapi?
Mimi nimeonyesha picha yenyewe.
Kama sio wewe ulimuua baba yetu alienda wapi?
Hata sikiza, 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 sikizeni, sikizeni wanangu. Nimeonyesha amechukua kisu hivi juu, kichwa iko hapa na ana kuna madamu hapo.
Kaa chini.
Kaa chini. Si
Nimejaribu kuelezea kila kitu, hamtaki kusikia. Ah, hapana.
Unajua ya baba naye si uchungu juu unaweza pata baba mwingine. Mimi mama yangu nionyeshe penye mama yangu wako.
Na ndo maana nimemwambia mimi ndo baba yenyu.
kama hiyo picha inanionyesha hivyo nikiwa natoshana hivyo, mamangu nasema alienda wapi?
Mama yenyu ako kazi. Mama yenyu ako kazi.
Kazi.
Sisi
Unajua
Ako kazi
nimemwambia
mahali yuko?
wapi?
nje. Si
Unajua
Na nani alimpeleka?
nimejaribu kuelezea wanangu.
Nani? Mimi hata kwanza usijaribu kuniita mwanako. Juu mimi hata mimi kwa hiyo miaka 2 nimekuwa nikienda ushago naambiwa sijui nani nani baba fulani fulani alikuwa ananilea.
Baba fulani fulani.
Ukaniwacha mimi mkaniwacha kwa mataa
Baba fulani fulani hakuna.
sikiza.
nikaanza hata kazi hata
Hao walikuwa wanatuko.
Sikiza.
shule yenyewe ndo sijamaliza.
Hao wenyewe walikuwa wanakuambia hivyo, walikuwa wanataka tukosane.
Hebu sikiza.
Ni nini mami?
Sikiza.
Pigia mama yetu simu, tujue mahali yuko.
Eh? Si ni mama hiyo yuko safe.
Si umesema mama yetu ako majuu. Pigia mama yetu simu.
Mpigie simu.
Tunataka kujua penye yako.
Nataka kuongea na yeye.
Tujue hata kama ako safe. Labda hata pengine mlimuua.
Na kama namba yake ni mteja.
Unaona? Unaona venye ameanza kusema?
Kwa hivyo unatudanganya. Kwa hivyo uliua baba na ukaua mama yetu pia.
Kumaanisha unadanganya mama yetu?
Sikizeni, sikizeni, acheni niwaambie, sikizeni. Sikizeni, acheni niwaambie ukweli. Eh? Wacha nampigia tu saa hii. Sasa hii nampigia.
Ingali kama tungealijua tungeacha yule mzee.
Mimi nimejaribu kueleza vizuri wanangu.
Na mbona
Eh? Eh?
Mungu sifanye tu kitu tu lolote tu yule mzee tu ajitokeze tu hii area. Atueleze tu ukweli.
Yaani mnanipigia, yaani mna
Wallahi ukiua baba yangu na tena mama yangu, wewe pia unakufa.
Ulikuwa unafikiria nini?
na mimi kutoka kitambo nilikuwa nawaambia kuna kitu nitaja kuambia. Eh? Ndio kuna kitu nitaja kuambia.
Kumaanisha ulikuwa unamwambia, ukimwambia ukapeleka kazi mbali, ndio unikuje uniingize ndio tujuane huo baba mwingine akuja tuambie ati huyu ni ndugu yangu.
Sivyo. Sivyo wanangu.
Wewe itabidi umetuambia vizuri. Mimi niko na hasira na wewe vibaya sana.
Chief, ulikuwa unajua kila kitu kuhusu familia yetu. Kuharibia sana ukanitenganisha mimi. Ukanitenganisha na baba. Ukanitenganisha na mama. Kisha mama alikuwa mjamzito, ingali sikujua hata ni nani, kama alizaa. Saa hizi napata ripoti na naambiwa huyu ni dada yangu. Kwa hiyo ulikuwa unajua kila mtu. Kwa hivyo yani ulikuwa unajua mahali mama alienda kuzaa ni wapi.
Kukula mnakula, kuvaa mnavaa, kukaa vizuri mnakaa vizuri. Kwani wao waone nyinyi mnatakaje?
Tunataka mama yetu.
Tunataka wazazi wetu.
Sasa mama yenu ako uhai, mama yenu ako safe.
Ndio tunataka
Baba
Ako kazi.
kujua baba
Baba
yetu, hata baba yetu.
yetu.
yenu.
Mimi naye naweza pata baba mwingine. Lakini mimi nataka mama. Mama ni muhimu.
Kisha mkaua baba yetu, hata tukuzika.
Mimi hata baba yangu alikufa kama sijui, nikiwa ndani ya tumbo.
Chief, haya yote ulikuwa unajua. Saa hizi utanipeleka kwenye mahali kaburi ya babangu yuko. Unajua mahali babangu alizikwa?
Mimi sijui. Si mimi nilimzika.
Na picha si ndio umetuonesha?
Na picha ipi?
Umetuonyesha hapa hadi huyu baba ni alikuwa amemua. Babangu nimemwona akiwa amelala chini. Wewe usijaribu kucheza na sisi we chief.
Chief.
Bwana.
Hii silaha nikaipokea ikiwa na nguvu. Ukanieleza mzuri.
Mgeuzie, mgeuzie.
Hizo nguvu sasa zikakukumalizia leo. Naweza kuwa nina makosa kwako.
Kwanza umesahau alikupea hadi pete ya nguvu. We malize.
Chief. Chief.
Utatuambia ama utatuambia we chief?
Mimi sina la kuongea juu yenyewe. Mimi nimejaribu kuelezea kila kitu. Nimeeleza kila kitu na mdai kusikia.
Ai, hapana.
Alafu kosa sana mnanishikanisha mnanikanisha hadi chini. Eh?
Umetukosea heshima hiyo miaka yote tumeishi na wewe.
Mtu kubwa ni kuongea, mnaniambia iko hivi na hivi na hivi.
Hapo hakuna kuongea.
Ala.
Kuongea ni sasa nimekuita. Juu ingali chifu kama singekuita namna hii haungekuja hapa. Tunataka tujue tu kweli. Nimekufanyia kazi miaka ngapi?
With the trust.
Nimekufanyia kazi miaka ngapi? Tunamaliza na wewe miaka ngapi?
Kitu kwanza ni kijana yangu na tena unanilinda, wewe ndio bodyguard yangu.
Kijana wako kwani wewe ndio ulimzaa?
Mimi si kijana wako kuanzia leo.
Wewe ndio ulimzaa? Jaribu kusema tena ndugu yangu ni kijana yako.
Chief, hii maneno ndaiongelelea mpaka saa ngapi? Babangu
Kwa nini mjaua?
Nani?
Kwa nini mjaua?
Wewe kuja hapa.